Endelea kutazama Darubini. Kumbuka unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter @KBCchannel1 na vile vile @Sarafin_Robi. Konradhi. Tukiendelea ni kwa Wakenya wanaendelea kutoa msaada ama misaada kwa familia zisizojiweza msimu wa sikukuu ya Krismasi. Wengi wa wahisani wanaendelea kutoa wito kwa Wakenya zaidi kujitokeza kuzisaidia familia hizi ambazo nyingi zao zimeathirika na hali ya ukame unaoshuhudiwa na pia hali ngumu ya maisha. Kwa mengi zaidi, huyu hapa George Kibaru na mkusanyiko wa taarifa hizi.
Chama cha akiba na mikopo cha matatu cha Suneka kimewatuza zawadi wafanyikazi wake, jambo ambalo si la kawaida katika sekta ya matatu. Maafisa wa chama hicho waliwapongeza wafanyikazi wao kwa kuendelea kutoa huduma kwa wananchi. Katika sherehe iliyoandaliwa katika kituo cha magari ya Suneka, afisa wa chama hicho Bob Kiboma aliwahimiza wafanyikazi hao kujumuika na familia zao msimu huu wa sikukuu.
Na kuna ile group tulianza leo, ile kiombe ambayo tulianza leo. Naomba tu kila mtu ajaribu aingie kwa hii group kwa sababu itawasaidia. Pia tunapanga siku moja gavana wetu wa Kisii akuja angalia watu wote ambao tunashirikiana nao ili atupatie support kidogo.
Tukielekea katika kaunti ya Kericho, watoto katika makao ya watoto ya Betheli eneo la Londiani, kaunti ya Kericho, walisherehekea Krismasi kwa njia tofauti baada ya mbunge wa eneo hilo Joseph Chororot pamoja na wakazi kutoa msaada wa vyakula kama vile mahindi na vitanda kwenye kituo hicho.
Krismasi sio siku ya kusherehekea katika nyumba zetu, ni siku ya kukumbuka wale ambao hawana chochote katika society, katika community yetu.
Kwingineko, kundi moja la marafiki kutoka kaunti ya Kisumu limeshirikiana na watoto wanaoranda mitaani kusherehekea Krismasi kwa kuwapa vyakula.
Today we had a loaf of bread, a soda, and a fruit just to have them for breakfast. This is what we call the relief from hunger, and we are doing it. We are relieving these guys of hunger.
I appreciate for this, all this food we have been given, because we are poor, we are starving, we are doesn't have job.
Na kituo cha Lumino cha kujifungulia kina mama wajawazito katika kaunti ya Kakamega kinasherehekea kuzaliwa kwa mtoto wa kwanza katika hospitali hiyo tangu ujenzi wake.
We have been waiting for Christmas babies and buying presents. We have never got one. So today was our first day, though mothers deliver here, but this was our first day to receive a Christmas child.
Sikuwa na expect kama ningepata mtoto leo, lakini ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Nina furaha.